Inanipa wakati mgumu, lakini kwanza huwa cha msingi huwaga naangalia ubora ambao upo kwa pande ambayo hiyo timu inatoka, kwa sababu Afrika tuna North, tuna South, tuna East, tuna mapande pande tofauti sana, na ukiangalia kwa namna moja au nyingine watu wa West sisi wametuzidi mpira. Watu wa West wametuzidi mpira kwa ujumla wake. Guinea ni timu ambayo inatoka West Africa, na ukiangalia wachezaji wao jinsi mambo yao yalivyo au level za wachezaji wao wakubwa wamefika wapi, ni hao akina Titi Kamara. Lakini hata ukiangalia kwenye michuano, kwangu mimi ndio timu bora zaidi katika kundi letu. Wakishatufunga ndio moja kwa moja wapate uhakika wa kufuzu. Kwa hiyo kwao ni kama fainali na kwetu ni kama fainali. Tuna uwezo wa kuwafunga, ingawa kusema kweli chansi ni nusu kwa nusu, kwa sababu football inakuwa ina maajabu yake na wachezaji inategemea wameamka vipi. Lakini so far kiwango cha timu yetu hakiko sawa. Tulicheza vizuri dhidi ya Namibia, lakini kila mtu alitarajia Namibia tungewafunga, na kweli we dominated the game, kwa sababu tunajua kabisa Namibia ni watu ambao mimi naamini tunawamudu, na kilichotokea ndicho hicho. Sisi step ya kwanza tulipotea, it was against Zambia. Ni mechi ambayo Zambia hawakuwa wale ambao mimi nawajua, lakini na bado wakapata ushindi. Kwa mechi ya Guinea it's 50-50, siwezi kusema tunaweza tukawafunga au siwezi kusema wanaweza wakatufunga kiurahisi.
Kwa maana hiyo tuingie, kocha aingie na tahadhari gani kwenda kuwa face Guinea?
Kocha anajua zaidi kuliko mimi. Mimi nabakia kwa mchambuzi tu, lakini tahadhari kubwa ni namna gani ambavyo unaweza ukaitengeneza timu kuanzia kwenye safu ya ulinzi kuja na kuelekea mbele, kwa sababu mechi against big teams, timu ambazo ni ngumu, kitu cha kwanza cha msingi namna gani wewe una uwezo wa kujilinda. Kitu cha pili namna gani unaweza ukapeleka counter attack. Hauwezi ukaanza kufikiria kupishana nao au hauwezi ukaanza kufikiria kuwataki wakati wewe mwenyewe hujijui uko vipi katika safu ya ulinzi au katika organization nzima ya ulinzi. Kwa hiyo Etienne ni kocha ambaye anafahamu soka, ndio alitupeleka kwenye michuano, ndio ambaye ameshinda mechi kwenye michuano ingawa tulifungwa mechi ya kwanza. Kwa hiyo anajua nini cha kufanya na amepata nafasi ya kuangalia mechi mbili za kwanza za Guinea, against Zambia na against Namibia. Kwa hiyo anajua weakness zao na anajua strength zao.